نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. وبعد. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu na wale wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nawaletea mada ambayo inasema ukisoma dua hii, ukisoma dua hii utamrudisha mtu ndugu yako au mtu yoyote katika familia aliyepotea kichawi. Ukiisoma dua hii utamrudisha mtu yoyote aliyepotea kichawi. Ukiitumia dua hii utamrudisha mtu yoyote aliyepotea kichawi. Ndugu zangu, uchawi upo na Allah amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba uchawi upo, na vitabu vyote Injili, Zaburi vimesema kwamba uchawi upo. Taurati imesema uchawi upo, na kwa hiyo kwa uthibitisho huo kumbe uchawi kweli upo, kwa sababu Qur'ani imesema uchawi upo na vitabu vingine vyote vimesema hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe ukipinga uchawi haupo ni kasoro zako tu za kutokukubali maneno ya Allah. Ni kasoro ambazo pia ni kasoro mbaya kabisa, ambazo ukicheza sasa utakuwa imani yako iko nusu, iko haijawa kamili, kwa sababu huyakubali maneno ya Allah. Allah aliyetuumba ndiye amethibitisha uchawi upo. Kwa hiyo yapo mazingaombwe ambayo yanatumika sana kuwachukua watu wazima. Kuna watu wanapotea na mmeona wengi katika media, mtu amepotea lakini siku mbili ameonekana, mtu amekufa amezikwa, lakini baada ya miaka kadhaa amepatikana. Hiyo ni uthibitisho kabisa. Mtu amepotea kimazingara anakuja kupatikana na anaeleza, mimi nilichukuliwa na watu, nikawa niko shamba, nikawa nalima, nikawa nafanyaje. Haya mambo yapo. Kwa hiyo ndio maana nimeleta mada hii ili kusudi kutoa elimu juu ya wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, njia gani watumie kuwarudisha. Ni rahisi kweli kweli, rahisi kweli kweli, kama watu tutakuwa tunamtegemea Mungu. Baya zaidi watu tukipata shida basi tunawategemea wanadamu na tunamwacha Mungu ambaye amewaumba wanadamu. Yaani wewe unaanza na viumbe, unaanza na watu, munisaidie, munitafutie, fanyeni hivi, kasoro iko hapo tu. Sasa utaona wengi ukipata shida ukaanza na viumbe, Allah anakuachia hivyo viumbe kabisa. Ndio maana wengi tunafeli, lakini wallahi ukapoteza mtu na ukaanza na Allah ni rahisi kabisa. Dua yenyewe ni hii hapa ambayo ni surati Yasin. Yaani surati Yasin ni sura ya ajabu kabisa. Kila mara nimekuwa nikieleza sana fadhila za surati Yasin. Ni sura ya ajabu kabisa. Na hasa ukaisoma surati Yasin kwa witiri, kwa maana kwamba umesoma moja, ukasoma tatu, ukasoma saba, au ukasoma tano, ukasoma saba, yani witiri, ukasoma witiri witiri, wallahi lazimu ni ajabu kabisa. Lakini ukawa na ikhlasi, shida ni ikhlasi na kuyaamini maneno ya Allah, maneno ambayo Allah mwenyewe amethibitisha, dhalika ni kitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo surati Yasini utasoma surati Yasini tatu, utasoma surati Yasini tatu, lakini kila ukifika Mubin unasoma maneno haya, majina ya Allah ambayo anasema ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman. Unaweza kusoma mara tatu au ukayasoma mara saba. Ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, mara tatu au mara saba. Alafu ukamwambia Allah shida yako juu ya ndugu yako ambaye amepotea katika mazingira ya kichawi. Mwambie Mungu amdhihirishe aliko, kwa sababu Allah Ni basiru bil ibad, yeye ndio muonaji, yeye ndiye anaona waja wake popote walipo. Mpe sifa Allah. Allah akuonyeshe ndugu yako alipo, Allah akurejeshe ndugu yako. Rahisi kweli kweli. Surati Yasini unaisoma mara tatu. Kila mubinu soma ya Allah ya Rahman, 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 ya Allah ya Allah ya Rahman, mara saba au mara tatu. Mwambie Allah kwamba akurejeshee mtu wako popote alipo. Wallahi utashangaa. Nakwambia ati. Na hii ni mujarabu kabisa. Tumekusha jaribu sisi na ina mafanikio, ikawa na mafanikio. Yani ni papo kwa hapo. Yani sura Yasini ukisoma kwa ikhlasi na kuiaminia ni papo kwa hapo. Ndio Mtume sasa anasema sura tumieni isomeni sura Yasini ni kwa ulitakalo, kwamba sura Yasini hii ni kwa kila unachokitaka, kwa shida yako yoyote, bimaana kwa kila unachokitaka. Na amethibitisha Mtume salama, khudhu min alqur'ani ma shita lima shita, itumieni Qur'ani kwa chochote mnacho, Qur'ani yoyote kwa chochote unachokitaka. Lakini leo Qur'ani leo tumeifanya tu watu wamesoma madrasa wameiacha hapo, imekuwa kutolea mawaidha tu basi. Kumbe Qur'ani ni kuitumia kwa shida yako yoyote kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unasoma surati Yasini hizo tatu, wallahi lazim tatu tatu, lakini kila ukifika mubinu mwambie mtaje Mungu kwa majina yake ya Allah ya Rahman. Amesema id'u Allah au id'u Rahman, muombeni Allah au muombeni Rahman, yani tumieni majina mawili. Yeye mwenyewe Mungu amesema kwamba mkitaka kumuomba Mungu muombeni kwa majina yake mawili hayo. Wallahi lazim kwamba anasema Allahu afu Ar-Rahman, majina mawili hayo Mungu amesema mwenyewe ndani ya Qur'an, id'u Allah au id'u Ar-Rahman, muombeni Allah au muombeni Allah kwa Ar-Rahman, Allah au Ar-Rahman, majina mawili ya Allah ya Ar-Rahman. Sema maneno ya mara saba, alafu kila mubinu moja mwambie Allah akurejeshee mtu wako, utashangaa. Hii ni mjarabu. Mimi nimewahi kuifanya hii. Kuna mtoto wa kaka yangu alipotea katika mazingira, ametoka shule, alikuwa anasoma sekondari, katoka shule anafika alitoka na kwenda shule. Wakati anatoka na kwenda shule hakurudi mtoto, akaenda jumla, tafuta tafuta na wewe, tafuta tafuta na wewe, tafuta tafuta na wewe. Mama yake ananipigia simu, shemeji, hivi na hivi mwanangu amepotea hivi na hivi, na nikamwambia tumuombe Mungu. Ananiambia nimeshamwambia kuna mtu wangu nishamwambia huko ananitazamia. Nikamwambia kukutazamia kitu kingine na kumuomba Allah kitu kingine, kutazama kitu kingine na kumrudisha mtu kitu kingine. Sasa unataka atamtazamaje huyo, yeye ana macho gani ya kumuona? Kwa nini tusimwambie Allah ambaye ni basiru bil ibad, anaona pote, anaona kila kitu, anaona hata yaliyoko ardhini, yaliyoko ndani ya mwamba, yaliyoko majini, yaliyoko angani. Allah ni basiru, anaona. Basi akuniamini sana. Na Waislamu hao, Muislamu kabisa, hakuamini sana. Basi mimi nikamwacha, nikamwambia siku utakapokuwa tayari sasa umemaliza na wana hao watu wako wanaokutazamia hao, utanambia ukimpata wala ukimkosa naambie sasa tumshtakie Allah ambaye yeye ndio kaumba kila kitu. Basi imeenda mwezi, takriban mwezi mzima ulipita. Baadaye ananipigia shemeji, wamenitapeli tu hawa, wananiambia niwatumie pesa, nimeshatuma lakini mtu hapatikani. Nikamwambia wewe, nilikwambia tumuombe Mungu ambaye kaumba, Mungu anajua aliko, Allah anajua huyu binti yetu alipo. Basi nikamwambia basi subiri, nilikuwa safari, nikawa nikarudi. Nilipofika nyumbani asubuhi nikaamka, nikaja kusali salata asubuhi, nikaenda kusali salata asubuhi. Nimemaliza kusali salata asubuhi, nilichukua msahafu nikakaa hapo niliposalia salata asubuhi. Yaani wewe unaifanya ibada, unakushangaa tu sana, nakushangaa sana wewe mtu unafanya ibada muda wote unaongea na Allah, alafu eti unashindwa eti afu unamwambia Allah mambo yako anaacha kukutimizia. Nyinyi watu wasaliji ni watu watukufu sana mbele ya Allah, kina mjui maskini. Eti na mtu unasali sala tano, eti ukipata shida unatafuta mtu mwingine tena akusaidie. Nilikaa hapo nikachukua msahafu nikasoma sura Yasin tatu. Kila nikifika mubini nasema ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, nataja mpaka mara saba, alafu naomba ya Rabbi, wewe ndio unajua alipo, wewe ndio basiru bil ibadi, wewe ndio unajua ya siri na ya wazi. Ya Rabbi, tunakuomba tuonyeshe binti yetu aliko. Mwezi amepotea na umeanza kukata tamaa, lakini wallahi ladhimu nimemaliza ile mubinu, nimemaliza zile surati Yasini tatu. Ile namaliza takriban kama masaa mawili matatu, napigiwa simu, binti kaonekana Babati, Arusha huko. Binti mwenyewe nimewahi kuishi naye nyumbani hapa, alikuwa na namba za simu za kwangu alikuwa nazo kichwani. Akakutana na mtu akamwambia, naomba unipigie baba yangu mdogo huyu, nipige namba yake hii naijua, na nikutajie namba yake umpigie. Akamtajia namba huyo mtu akanipigia. Huyo mtu ananipigia ananiambia, She we nani? Nikamweleza baba, kuna mfahamu fulani, nikamwambia namfahamu. Huyu ni mwanao, mimi nimemuokota tu uwanjani hapa, sijui anatoka wapi, ndiye amenipa namba hii nikupigie. Nikamwambia mimi niko mbali, niko Kibara Bunda huku. Mpe simu. Akampa simu. Alipompa simu nikazungumza naye. Akamwambia baba mdogo, mimi nilikuwa nimepotea, nilikuwa sehemu ambayo kama ufukweni mwa ziwa, ime bahari hivi, kuna miti miti mingi. Maeneo hayo tulikuwa tuna watu wengi, tuko watu wengi, lakini tulianza kuwa tunalia mikono kwa nyuma. Tulikuwa tunakula kwa chakula tunapewa nyuma ya viganja. Nikamwambia ulipoteaje? Sema mimi sikujua, nilikuwa natoka shule tu nikasikia tu sijui nimekwenda wapi, nikajikuta niko huku. Kwa hiyo anasema maeneo hayo watu ni wengi na tulikuwa tunakula kwa kutumia viganja. Lakini hey, imekuwaje sasa leo? Akasema yani muda mfupi tu mimi nimeona wakati nimeamka tu ila asubuhi, ila alfajiri asubuhi hiyo nikaona watu wamekuja wanavaa wana mavazi meupe, wana majambia, wakanikata zile, kama nilikuwa nimefungwa kamba fulani hivi, wakanikata zile kamba. Walivyonikata zile kamba wakanitoa. Alafu kuna watu wakataka kuzuia, wakawaadhibu, wakawachapa, wakawachana chana mishipa yao, wakaniachia. Ndio nikawa nimejikuta tu niko hapa uwanjani. Kwa hiyo hata eneo lenyewe silijui ni eneo gani. Sasa huo ndio msaada wa Allah. Mwenye atawakkali ala Allah fa huwa hasibu, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Wakati kumbe mimi nafanya dua hapa asubuhi, nafanya dua hapa msikitini, Allah ametuma jeshi, hao ndio malaika. Yani Allahu junudu samawati wal ardi, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini, nyinyi hamjajua tu. Mimi wakati naomba dua ile kwa ikhlasi, namwambia Mungu atuonyeshe mtoto alipo kutumia surati Yasini hii. Jamani, hifadhini surati Yasini. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hamu yake angependelea waumini wote wahifadhi surati Yasini. Leo hakuna Waislamu bana, hatuna muda kabisa. Ananambia aliona watu wanakuja wanamkata makamba, kama alikuwa akafungwa makamba, anakata mapanga na majambia yale, kata mapanga, alafu wakanitoa, wakanisindikiza, wakaniachia. Ndio nimejikuta tu niko hapa. Kwa hiyo alikuwa katika mazingira ya kuchukuliwa mchukue huyo mtoto, na maana ndio alikuwa ameshachukuliwa hivyo. Lakini Allah, wakati mimi naomba na kutumia surati Yasini, Allah alituma jeshi lake kwa muda mfupi likaenda likamfungua yule mtoto. Na sio huyo tu, visa viko vingi sana ambavyo sisi tumekwisha fanya haya na Allah akathibitisha. Mtoto mmoja pia alipotea hapa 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 nilipo maeneo ya Kibara, wale wenyeji wa huku wanajua. Mtoto mmoja alipotea hapo hapo juu juu, akapotea hapo mitaa ya juu kule, wazazi wake wakaja asubuhi. Sasa she, mtoto wetu amepotea tangu jana, ametoka shule mchana na hatujamuona tena. Nikamwambia basi sawa, ngoja tumuombe Mungu atatuonyesha alipo. Hivyo tu, nikamwambia hivyo tu, wewe subirini wala msihangaike. Basi wakatulia, mimi nikafanya dua, nikaingia ndani nikafanya dua. Nisoma surati Yasini mara tatu. Nakwambia hivi hivi, ya Allah ya Rahman, nakufundisha nakupa faida. Muislamu wewe ambayo una surati Yasini imekuwa ya kusoma tu na kusalishia basi. Hatuna muda kabisa. Hapana. Soma surati Yasini, nikasoma ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman. Huku nikifika mubini namwambia Allah tuonyeshe mtoto alipo. Wallahi ladhimu, inafika jioni napigiwa simu na wazazi, mtoto tumemkuta yuko maeneo ya KKT kule, kuna kanisa la KKT mbele kule, kama unakwenda Kibara Hospital, wale wenyeji wanajua. Wamemkuta maeneo hayo, watu wakawatafuta wazazi wake, wakawapata, wakawaambia mtoto wenu amepatikana huku. Basi wakaenda wakamchukua mtoto huyo wakamleta hapa nyumbani. Walipomleta nyumbani kwangu, ikabidi nimfanyie dua kwanza. Baada ya kumfanyia dua yule mtoto, fahamu akili zake zikawa sawa. Baadaye yeye mwenyewe anaanza kunambia, tukaanza kumhoji ulikuwa wapi? Akasema mimi jana wakati natoka shule nilikutana na mama mmoja amebeba kuni. Yule mama alinishika tu mkono hivi akaniambia twende huku. Basi nikaongozana naye, nimeongozana naye, nimefika hapa, nimefika nyumbani kwake, akaniingiza ndani. Alivyoniingiza ndani, akanivua nguo zangu za shule. Baada ya kunivua nguo zangu za shule, akanivalisha nguo za watoto wake, lakini akaniambia nikae ndani nisitoke. Basi mimi nikakaa ndani. Nikamwambia sasa baadaye imekuwaje paka umetoka mle ndani? Akasema mimi niliona tu wamekuja watu wamevaa makanzu meupe, wana mavazi meupe. Walipofika wakamshika ile mama wakamwadhibu, wakamwambia nivalishe nguo zangu. Akachukua zile nguo zangu za shule akanivika. Baada ya kunivika wakamwamuru nitoe ndani ya nyumba yake, akanitoa ndani ya nyumba yake. Ndio wakawa wamenisindikiza wale watu wamevaa nguo nyeupe, wakawa wameniacha. Ndio nimejikuta tu niko maeneo hayo ya KKKT.
Unaona? Sasa unaona namna gani Allah anavyokupa msaada wewe ambaye unamtawakali Allah. Nakwambia ati wewe ambaye umepata shida ukaanza naye, Allah anafanya tu. Yaani wewe wakati unaomba au unasoma surati Yasini, Allah anatuma jeshi. Nakwambia ati Allah ana majeshi bana. Allah ana majeshi, nakwambia ati visa viko vingi. Kwa hiyo wewe ambaye umepotelewa mtu, wewe ambaye hata kama mtu amekufa tu, watu wanadhani eti mtu akishika chukuliwa msukule hawezi kutoka, hawezi kurudi. Hapana. Udhaifu tu wa watu, wa udhaifu wao tu wenyewe. Lakini wallahi kama unafanya haya, hii ninavyo visa vingi ambavyo tutaendelea kupeana faida, na kuombeni tu msubscribe channel yetu hii ya Imamu Mohamed Malina kwa ajili ya kututia nguvu pia na kushare katika magrupu mbalimbali ili kusudi watu wapate faida, watu waelimike. Watu wakipata elimu hii na utakuwa ni sababu ambayo umeshare katika magrupu. Lakini kusubscribe ni kitu muhimu kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tunakuombeni sana, mwenye kuhitaji kwa mawasiliano na mimi basi atumie namba, anaweza kutaka hata ushauri, atasomaje hadi itakuwa kuaje, basi asome aweje yeye, kwa sababu kuna utaratibu wewe mwenye kusoma dua unatakiwa uweje, ni vitu muhimu sana pia. Muda wa kipindi tu umekwisha, ningekuelekezeni. Kwa hiyo utapiga namba 0767684818 au 0621047314, utatupata na tutakupa maelekezo namna gani ufanye. Unajua kitu ukifanya mwenyewe utafanya kwa ikhlasi, kwa sababu ni wewe mwenyewe umepotelewa. Kwa hiyo ni kufanya juhudi tu ya kuhifadhi surati Yasini, na pia anyway kama uwezo unaweza ukatutumia ukatushirikisha tukakusaidia, lakini ni vizuri dua uifanye mwenyewe. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.